Heshima na utukufu ni zako kwa ajili ya yote unaofanya katika maisha yetu. Imeandikwa ya kwamba tukisema hatuna makosa tutakuwa tumejidanganya na kufanya wewe Mungu kuwa mwongo. Wewe unayepeleleza mioyo yetu, wewe unayejua siri ya mioyo yetu, wewe unayejua matendo yetu, hata maneno yetu yote tunayoyatamka, Bwana, yanaandikwa katika kitabu chako cha kumbukumbu, na imeandikwa ya kwamba tutatoa hesabu ya kila neno ambalo tumetamka, hata lile ambalo tumetamka kwa uzembe, Bwana, lisilostahili mbele yako. Tunaomba kwa rehema zako, kwa damu ya mwanako Yesu Kristo ikapate kuondolewa. Yesu Kristo, upate kututakasa tunapoendelea na ibada ya pili. Utuoshe kwa damu yako na utujaze Roho wako Mtakatifu apate kutamalaki katika mkutano huu. Tunakushukuru Yesu Kristo kwa ajili ya damu yako uliyomwaga msalabani kwa ondoleo ya makosa yetu. Tunapoangalia wewe Yesu Kristo, tunakutazama wewe Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu unayezichukua dhambi za ulimwengu, na watu wako wapate kuwa huru. Tamalaki, miliki kila mmoja wetu katika ibada ya leo. Fungua wale wanaofungwa kwa ajili ya utukufu wako Yesu Kristo. Hudumia nafsi zetu, hudumia roho zetu, hudumia miili yetu. Tunajiachilia kwako e Jehova, ili upate kutimiza kazi yako ndani ya mioyo yetu. Yote yasiyo yako ya takataka yaondolewe kwa nguvu na uwezo wa moto wako takatifu, kwa nguvu na uwezo wa neno lako ambalo lina uhai, ambalo linaamusha, ambalo linafufua. Natangaza uvivio kwa kila nafsi iliyo hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo, yaende kufanyika. Amen.